Yes, jukumu letu kubwa kabisa ni kusogezea exclusive zote ambazo pia zinasogea kupitia Carrymastory TV. By the way, bana, leo tuna exclusive moja kubwa sana, au sio? Na asante sana kwa mshikaji wetu ambaye pia unaendelea kufuatilia vizuri sana kupitia Carrymastory TV, na hii ni kubwa ambayo pia tumeona tukusogezee. Huyu ni bibie ambaye pia ametuletea malalamiko yake kuhusiana na mtu ambaye pia alikuwa by the way pia ni mzazi mwenzake, namzungumzia Nay wa Mitego. Kuna malalamiko yake kidogo ambayo pia anataka kuyazungumza kupitia Carrymastory TV. Bibie ana vitu vingi sana. Mami, mambo?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Unaitwa nani? Najua sasa hivi mtazamaji wa Carrymastory TV anataka kujua tunapiga story na nani by the way tu leo.
Mimi naitwa Love.
Love.
Be.
Ndio jina lako kabisa Love.
Ndo Love ni jina langu lakini kifupi chake Loveness.
Loveness.
Be.
Okay. Love, na wakati tujafanya interview vizuri kama hapa tunapiga story, ulitusanua kuhusiana na jinsi ambavyo kuna misunderstanding za mzazi mwenzako ambaye Nay wa Mitego. Tusimulie kidogo ilikuwa kuwaje, na kabla tujaenda huko mbele zaidi, kitu gani kile ambacho kiliwakutanisha wewe na Nay wa Mitego, mlikutana wapi?
Nay wa Mitego mimi tulikutana naye Mwanza. Alipokuwa anaenda kwenye show, akawa anataka mada kumsindikiza yani.
Kwa nani kwa msindikiza?
Wadada.
Okay.
Tulikuwa wawili hivi, akaamua kunisumbua siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Saa nikaona sawa, ni kwa mdogo kidogo, kama ni mtu mzima ambaye anajielewa au ni pombe, basi nikaamua kuwa naye. Kuwa naye nikapata baada ya kama wiki mbili hivi kwenda kupima, baada ya kurudi kwenye show nikawa nimepata ujauzito. Nikamwambia mwenzio mjamzito. Mjamzito ndio. Hakunielewa. Nikamwambia mbona uelewi? Akasema poa basi. Nitahudumia wewe zaa tu. Sasa kila nikijaribu kumpigia simu kila mara mara na mke, yani anakaa haelewi. Nikaenda kwa mama, mama akasaidia ujauzito, nikajifungua vizuri. Kujifungua vizuri, mtoto amekua, namtafutaga tu anielewi. Basi sasa nikasema mtu vipi? Ni mtu ambaye ni maarufu. Mtoto ashakuwa mtoto wa kike. Kanza la kwanza, la pili, la ndio wa kike.
Mtoto wa kike. Anaitwa nani?
Sasa anaitwa Anifa. Kanza la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Uje hebu mtafute huyo mtu. Hata jana nimemtafuta, kumtafuta jana hata Instagram hivi ya dadangu. Anaitwa Angel Metro, kumtafuta pale. Nikamwambia mimi ni Love. Muda umeenda saa hizi, natakiwa uhudumie mtoto. Mimi siwezi kuwa mtu ambaye asiyekuwa na baba, ashakuwa. Ananiambia tu, chat zake ninazo. Kwa hiyo simuelewi naye mpaka sasa hivi anamaanisha nini kwangu.
Kwa hiyo siku ile mmesindikizana, mmeenda kule Geita na mlikuwa na dada wengi, si ndio?
Tulikuwa wawili tu.
Wawili. Kwa hiyo baada ya hapo akatokea kukupenda wewe, si ndio?
Ndio.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2012.
2012. Na baada ya kushika ujauzito ulimtaarifu, si ndio?
Anajua kila kitu.
Kwa hiyo mpaka unajifungua hajawahi kutumia hata shilingi 100.
Anitumiage. Ni mtu ambaye yani simuelewi. Sijajua ana matatizo gani. Alafu anataka wewe dogo, wewe tulia wewe. Si unajua vile anataka, anaona mpaka sasa bado mdogo, ila mimi sasa nishakuwa na miaka 23. Kwa ni mtu mzima. Sio mtu kama zamani alivyokuwa alivyonikuta.
Sasa mtoto amekuwa sasa hivi na huwa anamuulizia baba wakati mwingine, si ndio?
Anamtaka baba yake na babake yupo na ni mtu maarufu. Sasa simuelewi mpaka sasa hizi ndio. Anamtaka babake sana.
Uliwahi kusafiri labda kwenda Dar es Salaam kumtafuta Nay wa Mitego, kumwambia bana mtoto wako huyu hapa bana, na hii ndio damu yako. Uliwahi kumtafuta labda face to face, kumpigia simu?
Nishamtafuta sana. Sana tu nishamtafuta ni kwa peke yangu. Kuna siku tulikutana hapo Dar es Salaam. Nataka na maongezi naye, ambaye subiri hapo nje dogo, anataka dogo hivyo hivyo. Wewe ukanichenga hivyo. Kwa mimi simuelewi mpaka sasa hivi anataka nini? Anataka nichukue hatua gani?
Sawa. Nay wa Mitego na mama yake, I think unamjua, si ndio?
Namjua yeye.
Uliwahi kutafuta mawasiliano ya kuzungumza na mama yake kwa sababu mjukuu wake ameisha kuwa, labda anataka kumuona babake, ukamhusisha bibi yake na mtoto?
Hata DM ya mama yake nilienda nikamtaarifu kuhusu taarifa hizo, nimemwambia mama yake, lakini pale hajanijibu. Sijajua, labda si unajua mtu na mama yake, labda mama akamwambia kuna dada moja hivi na hivi, labda kama kosha sijui.
Pole sana. Sasa maisha yakoje? Mnaishije sasa? Maana mtoto anahitaji pia malezi ya upande zote mbili. Sasa unamlea vipi? Una shughuli, kuna vitu ambavyo pia unavifanya?
Mtoto kalewa na mama yangu. Mpaka sasa hivi kuna mama yangu ndo anamlea. Japo sio mamangu mzazi, mamangu mzazi ashafariki na baba. Ila ipo mamangu mdogo ambaye amemlea ni bibi yake mpaka sasa hivi. Ila mimi shughuli zangu nilikuwa nafanya ndogo ndogo, nilikuwa nauza duka pale Kariakoo, ndo nafanyaga mashuka ya jumla, ndo nauzaga Kariakoo.
Kwa hiyo mama yako ambaye anamlea mtoto wako huwa anazungumzaje kuhusiana na hii situation? Wakati mwingine unamcheki Nay au amsaidie mtoto wako, huwa yeye anazungumzaje?
Anajisikia vibaya, unajua kama mama, lakini ndio hivyo, hawezi kutupa mtoto, yule ni binadamu, hawezi kumtupa.
Sawa. Sasa unajua wakati mwingine pia vitu hivi vikitokea kuna njia mbadala ambayo sometimes huwa unahitaji pia uifanye, au sio? Kuna watu wa karibu, marafiki zake Nay, na imani pia watu ambao ulienda nao kwenye hiyo show, na imani pia unawasiliana nao. Umejaribu labda kutafuta watu wake wa karibu, kuzungumza naye, wakukutanisha naye, ama wampeleke mtoto kwa babake?
Huyo mtu wake anaitwa Tweni. Ukimuuliza anajua anaitwa Tweni, kuna mwingine anaitwa Bahati, ni bouncer hivyo, unaona ni bouncer. Niambia kama mimi nimeshamwambia mbona mimi hatumuelewi. Basi ndio hivyo anavyonijibu. Sema basi hamna shida, kwa vile mtoto mimi namlea vizuri.
Sasa umepanga nini sasa? Unajua umefanya njia nyingi sana kwa upande wako, wewe umepanga nini? Yaani unawaza nini? Kitu gani cha kufanya mpaka Nay aendelee ama akusaidie kutoa matumizi ya mtoto?
Nachopanga mimi naweza, yani nachofikiria saa hizi sheria itapata mkondo wake tu. Sitamuonea huruma kama mzazi mwenzangu. Naweza kusema hivyo upande mmoja upande mwingine. Lakini sitaki ifike huko, kwani tu asinisikilize. Unajua mtu ambaye ushampeleka kwenye sheria sio vizuri yani. Lakini sasa ninavyoendelea kunionea hivi, yani naona bado anita tu dogo. Yani nikimpigia, nikiongea naye tu, we dogo tulia, mara basi ndo majibu yake ananijibu. Kwa hiyo mimi nafikiria labda akiendelea kukaa kimya hivi nitafuata sheria.
Sawa. Kwa hiyo mtoto huwa utamani kukaa naye kama hivi, wakati mwingine pia anakumisi ujue.
Nakaga naye mtu wangu, nakaa naye ananijua, nakaa naye. Nakaa naye.
Unatamani pia wakati mwingine ukae na Nay, muishi pamoja, mlee familia, kwa sababu unajua wakati mwingine mtoto labda anahitaji malezi ya baba na mama. Wewe unatamani wakati mwingine pia
Kushinda naye mimi?
kuishi na Nay. Kwa nini?
Sitaki tu.
Una mpango wote wa kuzaa mtoto mwingine?
Kwa sasa hivi sijui, kwa sababu unajua mapenzi yanakujaga tu, sijui. Sijui kama nitazaa mwingine, unajua kila kitu ni mpango wa Mungu. Ila sina mtu.
Na ikitokea labda Nay wa Mitego anatamani kuzaa na mtoto mwingine wa pili na wewe, utazaa naye?
Huyu hapa ameshindwa kulea, mwingine atalea.
Anaweza kabadilika, huwezi jua.
Labda sijui, labda anahitaji labda tumuombe sana.
Muombee sana.
Tufunge maombi.
Sawa. Yaani tukamilishe sasa. Kamera hii hapa, na I think pia naye anakutizama sasa hivi. Na kuna kitu ambacho pia unatamani kumwambia kupitia kamera yetu, na imani pia ulikuwa na malalamiko yako, unatamani mwisho wa siku siku moja upate interview kama hii, unamwambia nini Nay face kupitia kamera yetu hapa, uzungumze naye, labda kuna mmoja ama nyingine akiona yale ambayo pia yanakusibu moyoni, labda moyo wake unaweza ukarejesha.
Mimi namwambia hivi.
Huyu hapo Nay anakuangalia, mwangalie hapo.
Okay. Nay, ninachotaka ujue ule mtoto, kwa sababu yule mtoto anakosa, yani anakosa nini? Anakosa malezi ya baba. Kila siku namlea mimi tu, sio vizuri. Kwa nini unafanya hivyo? Wewe si mtu mzima kabisa jamani, na akili yako. Na umenikuta mdogo, unajua ndo mwanamume wangu wa kwanza. Njoo ule mtoto wako, sio vizuri unanifanyia kabisa. So fair. Mtoto wangu mimi naumia, mtoto naumia kukosa malezi ya baba. Si unajua muda mwingine anaenda huko pembeni anakuta wewe hapa babake fulani, lakini yeye ana baba, sio vizuri. Ndio naomba hicho tu basi. Hata akimwona mama Kenei mzazi basi asaidie ili hapa.
Umejifunza nini kutokana na hii situation ambayo pia uko nayo?
Nachukia sana wanaume.
Wala usichukie bana, sio wote tuko hivi.
Wanaume hamna, nachukia tu kwa sababu si unajua mtu mwanaume kwa kwanza afu kufanya kitu kama hicho. Nachukia sana.
Sawa. Ene, tumepiga story na Love. Of course pia Love umemsikia amezungumza mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinamsibu. By the way pia huyu ni mzazi mwenzake na Nay wa Mitego ambaye amezaa naye kipindi kirefu kidogo, na amesimulia jinsi ambavyo pia Nay alikutana naye. Sasa anatamani apate chochote kitu kutoka kwa Nay wa Mitego. By the way pia Nay wa Mitego I think atakutana na hii exclusive interview tumepiga story, na hapa tupo maeneo ya Iringa. Tumeweza kupiga naye story Love na amefunguka mengi sana kuhusiana na mtoto wake na Nay wa Mitego. Baada ya kupiga story na Loveness, ilibidi nimcheki Nay wa Mitego pale kwenye Instagram yake kwa sababu nimemtafuta kwenye simu ikawa ni ngumu kidogo. Nikasema bana, haiwezekani ili jambo liende hivi hivi, na tulicheki upande wa pili. Upande wa pili kwa Nay wa Mitego, yeye nilimtumia video clip ambayo pia nimefanya interview na Loveness na conversation zetu zilikuwa hivi. Nilimwambia mzee baba, kuna jambo lako huku nimekucheki kabla halijaruka. Is true au anatafuta kiki? Nilimwambia hivyo Nay wa Mitego. Nay wa Mitego alinijibu hivi, nani huyo? Mbona simjui? Anasemaje? Mimi Nay wa Mitego nilimwambia anasema umezaa naye mwaka 2012. Nay wa Mitego alijibu du. Nikamwambia anaitwa Loveness, nimtajia kabisa jina ili aweze kumsoma. Akanijibu hivi, anaishi wapi? Mbona hajawahi kunitafuta? Mwisho wa siku Nay wa Mitego nilimwambia kwa madai yake anasema anakutafuta mara kwa mara. Hizi ndo zilikuwa conversation zetu na Nay wa Mitego, tumepiga naye story Loveness, ikabidi tu balance upande huu wa pili kwa upande wa Mitego, yeye analizungumziaje. Asante sana kwa jamaa wewe ambaye umeendelea kusubscribe na kufuatilia vizuri story zote ambazo unazifuatilia kupitia hapa Carrymastory TV. Mimi naitwa Roger. Asante sana kwa wewe ambaye pia umeifuatilia vizuri sana hii exclusive interview. Unaweza kutupia comment yako ukazungumzia kuhusiana kile ambacho pia kimemtokea huyu dada na Nay wa Mitego. Mimi naitwa Roger, nifuate kwenye IG yangu naitwa Roger Mastory, lakini pia behind the camera mshikaji wangu anaitwa Alex, unaweza kumfuata kwenye Instagram yake anaitwa brotherhood_255.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.